Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hiki cheti naomba hiki hapa, utakifungua utakisoma. Mheshimiwa, wakati natembea ziara kata 29 hizi nilikuwa najifunza mengi, naambatana na timu yangu, wataalamu wote. Sasa inawezekana wao walikuwa wanaona ni msafara wa kawaida, lakini ulikuwa ni msafara ambao pia unapima utendaji wa wataalamu wanaomsaidia mkuu wa wilaya ndani ya wilaya. Mkiona tunafanya haya si kwa sababu wengine wamefanya vibaya, hapana. Watu wamefanya vizuri na ndio maana tuko hapa, lakini kuna aliyefanya kuonyesha tofauti ya wale wenzake, ambao unamuona kabisa kila msafara wako yupo na wala hataki kukabidhi majukumu yake, anakuja mwenyewe na anajibu maswali mwenyewe na anapokea maelekezo mwenyewe na anayatekeleza mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyo utakayempa cheti hapa haimaanishi ni mzuri peke yake. Nimesema watendaji wote wazuri, lakini kuna vitu amevifanya ambavyo sie na timu yangu na katibu tawala wa wilaya tukaona hapana, hatuna fedha, hatuna chochote, lakini cheti kinaweza kikamtia motisha akafanya vizuri na wengine wakafanya vizuri. Tunakwenda mwisho wa mwaka, tunaanza tena Januari, tutapima wengine, lakini huu mwisho wa mwaka na hili baraza, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisiwe mchoyo, huyo mtu apewe hicho cheti na baraza lako hilo limkabidhi, sio mkuu wa wilaya. Mimi nimekuletea wewe umkabidhi. Amefanya yafuatayo ambayo yamezidi kiwango cha wengine. Kwanza, amejiongeza, hana bajeti katika utendaji wake wa kazi, anapokea maelekezo ya serikali, mkuu wa wilaya, kutatua kero za wananchi. Wananchi ambao bajeti hatukuwa nayo, lakini unamwelekeza nataka hiki ufanye, nataka hiki ufanye kwa maslahi ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti amepambana, hujui ametoa wapi hela, sijui amehangaikaje, lakini ameweza kutatua kero ambazo zilikuwa ni sugu kwenye maeneo yenye changamoto kubwa ya malalamiko ya wananchi. Kwa mfano Hembeti, diwani wa Hembeti yupo hapo, yule pale ni shahidi. Huyu meneja wa RUWASA wilaya, tulikwenda kwenye ile kata Bihombo, kulikuwa na changamoto kubwa ya maji, hakuwa na fedha huyu kijana, lakini alitumia akili yake nyingine ya kitaalamu akabuni mradi anaojua yeye mwenyewe. Sasa hivi Bihombo juzi nimefika, ni shangwe na vigelegele. Nikimuuliza mwenzangu, nilikupa agizo, haukuwa na fedha? Anasema mheshimiwa, hakulala. Kila siku alikuwa anapokea simu za mkuu wa wilaya. Sasa tunataka wataalamu wapokee hayo. Unapokwenda kwenye eneo la diwani korofi, unaona kabisa hili jambo ni zito, tumia akili nyingine kumsaidia diwani, kusaidia serikali, kumsaidia mwananchi. Naomba leo kwa heshima kubwa mkabidhi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, na ninaamini watafanya vizuri wanaofuata. Kuanzia tarehe 1 tunaanza tena kuobserve utendaji wao kila tunakwenda, na hajawahi kumkaimisha mtu. Akikaimisha kwa sababu ama yuko nje ama yupo, lakini kutwa yuko na mkuu wa wilaya. Mimi sizunguki kwa wiki, nazunguka mara moja au mbili, zingine nakaa ofisini kusikiliza kero mara tatu. Ikitokea mara tatu zote anatakiwa kwenda, ananyanyuka mwenyewe, anasikiliza, anarudi. Baada ya wiki 2 anakupa mrejesho. Ukienda na mkuu wa idara mwenyewe kuna faida, ile taarifa haipotei. Lakini ukienda huyu kapewa, huyu kapewa, huyu kakaimishwa mwenyewe, kakaa ofisini anakula bata, maana yake hatutofanya maendeleo kwenye idara. Sasa kuna wakuu wa idara naomba wanyanyuke kwenye viti. Ziara za mkuu wa wilaya zinalenga kukusaidia wewe uboreshe eneo lako la nini, la utendaji. Sasa huyu tumeona tufanye hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Wa maji na usafi wa mazingira RUWASA, Mhandisi Mlenge Nasibu Lupetulilo, kama yupo aje apokee cheti chake. Mkono viongozi.